Wafugaji walikuwepo katika mbuga ya Sikirari toka mwanzo wa dunia. Wamisionari wa kwanza kuuona na kudai kuwa wamegundua mlima Kilimanjaro, Dr. Ludwig Krapf na mchungaji John Rumain, wanasadikiwa kuwa wazungu wa awali kabisa kuwaona Wamasai katika eneo hili miaka ya 1840. Eneo hili hasa ndilo chimbuko la Maasai, tofauti na madai kuwa Wamasai walitoka kaskazini. Mwaka 1998 Profesa Issa Shivji wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliandika, Wamasai wanaamini kwamba Naiterukop, yani mama, ambaye ndiye mwanzilishi wa jamii ya Maa, anatokea eneo hili. Mheshimiwa Waziri, kuna mlima uitwao Mlima wa Wazee. Huu ni mlima mtakatifu kwa Wamasai wa dunia nzima. Ni kama Medina ilivyo kwa Waislamu au jiji la Jerusalem kwa Wakristo. Profesa Issa Shivji katika andiko lake la mwaka 1998 anauelezea mlima wa wazee. Maasai wa Tanzania na Kenya wanaamini kuwa hili ni eneo takatifu ambalo kila miaka 6 hadi 7 mamia ya wawakilishi wa Wamasai kutoka makundi tofauti hukutana kwa ajili ya sherehe za kidini na kiutamaduni wakati wa msimu wa vijana morani kupandishwa kuwa wazee Irmoruak. Sherehe hizi huchukua muda wa mwezi mmoja hadi miwili hivi. Mheshimiwa Waziri, kuna majina ya asili ya Wamasai katika eneo hili. Mlima Kilimanjaro kwa lugha ya Maa ni Oldonyo Oibor, yaani mlima mweupe. Mlima Meru unaitwa Oldonyo Orok ukiwa na maana ya mlima mweusi. Mji wa Bomang'ombe unaitwa Engare Uarikoi. Mwanzoni kwa karne ya 20 Wajerumani walikuwa Moshi wakishirikiana na Maasai kuvamia makabila kama Wairaq, Wabarabag, Wasukuma, Wanyaramba na wengine kunyang'anyana mifugo. Walibadilishana ng'ombe hapo. Hapo ndiyo mwanzo wa jina la Boma Ng'ombe. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka noti nyekundu ya shilingi 100 ya miaka 1960 na mwanzoni mwa miaka ya 1970 ilikuwa na picha ya Masai. Picha hiyo ilipigwa hapa mbuga ya Sikirari kabla ya KIA, kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro Airport. Mheshimiwa Waziri, serikali ya Rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alionyesha nia ya kujenga uwanja wa ndege kwa kimataifa katika ardhi ya mababu zetu. Mababu zetu hawakuridhia ujenzi wa uwanja hata kidogo. Mwalimu Nyerere alilazimika kwenda Monduli kuonana na kiongozi wetu wa kiroho Oloiboni Ndoros Mbatien. Hatimaye Nyerere na Mbatien wakafanikiwa kuwashawishi mababu zetu na kukubali uwanja wa ndege ujengwe katika eneo lenye ukubwa wa hekta 460 tu, yaani eneo la sasa lenye uzio. Sheria ya unyakuaji ardhi namba 7 ya mwaka 1947 ilielekeza bayana kwamba mababu zetu walipewa fidia, walipwe fidia pamoja na kupewa ardhi mbadala. Mababu zetu hawakulipwa fidia, mababu zetu hawakupewa ardhi mbadala kwa mujibu wa sheria hiyo. Mwaka 1969 serikali ya Italia iliipa serikali ya Tanzania mkopo wa muda mrefu wa takriban shilingi milioni 100. Fedha hizi zilitumika kujenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Waziri, ujenzi wa KIA ulianza rasmi mwezi Mei 1969. Mwalimu Nyerere alifungua rasmi uwanja huo Tarehe 2 Disemba mwaka 1971. Kutokana na kelele za kutisha za ndege hasa nyakati za usiku, familia nyingi zaidi zililazimika kukimbia na kuhamia umbali wa kilomita 3 hadi zaidi kutoka kwenye uzio wa uwanja. Ndiyo maana leo kuna eneo linaloonekana kama vile liko wazi lisilo na makazi ya watu pembezoni mwa uzio wa uwanja. Hii ni eneo muhimu sana la malisho. Mheshimiwa Waziri, tumekuwa na uhusiano mzuri na uongozi wa KIA kwa muda mrefu. Miti aina ya mijohoro inayozunguka KIA na kuipa uwanja mandhari inayovutia ilipandwa katika ardhi ya vijiji vyetu. Miti hii tulipanda sisi wanavijiji kwa msaada wa shirika la kilimo la Umoja wa Mataifa FAO. Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Ardhi bila kutushirikisha ilitenga kilomita za mraba 110 kwa kisingizio cha kuendeleza uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Mkutano wa pamoja wa mikoa ya Arusha na Kilimanjaro ulifanyika tarehe 1 Agosti mwaka 1985 iliidhinisha mpango huo bila kutushirikisha na bila kufuata maelekezo ya sheria ya unyakuaji ardhi namba 47 ya mwaka 1967. Mwaka 1986 KIA ilipima eneo hili ikilitaja kama farm namba 1 plan E5 255 mkwaju 18. Ilisajiliwa kwa siri ikiwa na namba ya usajili 23164 mwaka 1989. Uvamizi wa KADCO. Mheshimiwa Waziri, kampuni iitwaye Kilimanjaro Airport Development Company KADCO ilianzishwa tarehe 1 Machi mwaka 1998. KADCO ilisajiliwa kwa namba 33616. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa na hisa 24, Mota de Donald International ya Uingereza ikiwa na hisa 41.4, Intercoastal Limited ya Tanzania hisa 44.6 na South Africa Fund hizi hisa 30. Jumla ni hisa 140. Kwa mujibu wa Hansard ya tarehe 10 Novemba 2003, jambo hili lilishangaza sana. Mkataba wa hiari wa miaka 25 kati ya serikali na Tanzania na KADCO, serikali ya Tanzania na KADCO ulisainiwa tarehe 17 Julai mwaka 1998. Kwa mujibu wa Hansard ya tarehe 4 Agosti 2011, serikali ilivunja mkataba huo batili kati yake na KADCO baada ya kugundua vipengele 47 kati ya 49 vyenye utata, yaani ufisadi kwa Kiswahili. Mheshimiwa Waziri, pamoja na mapungufu haya ya kisiasa na ukiukwaji wa mkubwa wa sheria za nchi na bila kuzingatia kuwa mgogoro huu ulifika hadi bungeni mara kadhaa kati ya mwaka 2000 na 2006, KIA ilipewa cheti cha ardhi namba 22270 tarehe 20 mwezi wa 4 2006 kwa miaka 99. Vijiji hivi vilifadhaika na kughadhabika mno kuporwa ardhi yao ya urithi. Mheshimiwa Waziri, tulifika Dodoma tarehe 1 Aprili 2014 kwa lengo la kukutana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulikutana na aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, William Lukuvi. Mheshimiwa Lukuvi alitukutanisha na waziri wa uchukuzi wa wakati huo Dr. Harrison Mwakyembe tarehe 28 Mei 2014. Mheshimiwa Mwakyembe aliunda kamati ya watu 15 na kuwaigiza itatue mgogoro huo haraka iwezekanavyo. Badala yake kamati hiyo ilifika hapa na haikushirikisha wananchi chochote Na mpaka leo hatuna mrejesho wa taarifa ya kamati hiyo. Hoja zetu. Mosi, hapa ni KADCO. KADCO ilidai tumevamia ardhi yake yenye ukubwa wa hekta 11,085. Kinyume na madai hayo batili ya KADCO ya hekta 1,085, 11,085, kiuhalisia KADCO inajaribu kuvipora vijiji hekta 11,448. Mafisadi wamejificha kitakwimu mamia ya hekta kwa ajili ya ufisadi mkubwa ambao bila shaka utaudhalilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchanganuo ufuatao kutoka kwenye ramani mojawapo ya KADCO unaonyesha ukubwa wa ardhi kwa kila kijiji ambayo inataka kuporwa kinyume cha sheria ya nchi. Kijiji Tindigani hekta 1237.8, Chemka 778.2, Sanya Station 2021.3, Malula 366.3, Samaria 2116.3, Majengo 727.1, Mtakuja 3859.8. Eneo lisilopimwa ni 40.9.